Leo ninakwenda kuwatangazia rasmi au kuwatajia rasmi bei mpya ya vidole na bei rasmi ya vidole nchini Zimbabwe. Kwa hiyo Watanzania mtafahamu kwa sababu ni kidole gumba kabisa cha kwanza cha mguu kinauzwa shilingi milioni 93, lakini bei hiyo itapanda kadri na siku zinavyozidi kwenda. Inategemea una rangi gani, inategemea wewe mtu wa aina gani, ni kama kirefu ama kifupi ama kina saizi ya kati. Basi leo tutatangaza kabisa ni kidole cha katikati kabisa kile kinauzwa shilingi milioni 58, na kile kidole kabisa cha mwisho kinauzwa shilingi milioni 23. Sasa vidole hivi vile vile vina vigezo na masharti. Kama mtu umejichubua, vile vile inashuka thamani, na yule mwenye rangi yake nyeto kabisa yenyewe hoji, basi thamani yako itakuwa juu na utauza kwa bei ya juu, na hii bei inakwenda kwenye kupanda, itapanda kadiri ya siku zinavyozidi kuenda. Basi kwa sasa nakwenda kufanya break fupi kabisa, tupate kidogo burudani kutoka kwa wadada wa Masaki ambao nao walisema kuhusu vidole. Alafu kisha baada ya hapo sasa nitaenda kuwatajia bei mpya kabisa ya vidole. Ili ni pandikizo la bei, kila siku bei zinazidi kupanda na kwenda juu. Basi tupate break fupi kwanza. Kidole, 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 lakini usiuze chakati. Kidole, kidole. Baada ya kupata burudani ya muziki na vijana wetu kutoka Masaki, basi rasmi sasa ninakwenda kutaja bei ya vidole, bei mpya kabisa iliyotoka hivi punde na nimeipata kutoka mitandaoni. Basi hii itakuwa ni surprise, bei mpya za vidole. Ninaenda kutamka sasa.
Kaka, nataka hiyo bei mpya vidole.
Tulia basi, tulia basi, tulia basi dada yangu, hebu subiri, simama, njoo, pita pita pita.
Taja kwanza.
Simama hapa, simama hapa, simama hapa dada yangu, nikutajie bei mpya kabisa ya vidole. Ndio nakwenda kutangaza.
Taja basi.
Subiri, hii sio kwa faida yako peke yako, na wengine vile vile wanataka kutambua, kwa sababu hizi bei ni kubwa, watu wanataka utajiri mama, hasa kwa masista du.
Hata mimi nataka basi. Haya, taja, taja haraka haraka.
Ngoja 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 dada yangu, subiri subiri subiri, ngoja kwanza.
Au
Kwanza dada, umejichubua?
wewe taja, hebu taja bei bwana.
Nakwambia hivyo kwa sababu dada yangu, hebu nisikilize.
Kwani kujichubua na kuna vidole vinahusiana nini kaka?
Bei inapungua dada yangu. Tulia basi, tulia, tulia basi dada yangu.
Haya, taja basi.
Bei zinapungua kulingana na wewe mwenyewe ulivyo. Unisikilize vizuri. Kidole cha gumba kinauzwa milioni 90, lakini kitapanda kulingana na wewe thamani yako. Kama umejichubua vile vile kitashuka kulingana na thamani yako. Kama umejichubua itakuwa shilingi 80 milioni, na kama wewe utakuwa hujajichubua basi kitapanda mpaka kufika milioni 100. Na vile vile kidole chako cha mwisho kabisa, cha mwisho kabisa 50 hela.
Hebu ongea ukiwa umetulia.
Sasa basi kidole cha kutoka gumba kuja cha pili kinauzwa 50 milioni na 8. Kwa hiyo vile vile kama umejichubua kitashuka thamani. Umenielewa dada yangu eh? Sasa basi tunakwenda kutaja bei mpya za Kenya. Kenya kule, kwa sababu shilingi 1000 ya Kenya hapa Tanzania ni shilingi 10,000 dada yangu. Sasa sijajua katika Zimbabwe inakuwa kiasi gani. Ngoja ni Google dada yangu kwenye simu hapa niangalie ni shilingi ngapi.
Zimbabwe?
Dada yangu.
Kwani Zimbabwe si Tanzania?
Zimbabwe sio Tanzania, Zimbabwe ni Masaki. Uko wapi wewe?
Masaki hapo. Basi ngoja mimi niende.
Utapotea dada.